Nchi yetu ya ahadi iko mbele. Shike mkono jirani, mwambie nchi yetu ya ahadi iko mbele. Hata kama kodi imeisha, nchi yako ya ahadi iko mbele. Nyumba yako nzuri iko mbele, na lazima uwe nayo. Si lazima unahesabiwa kodi kila mwaka, hapana. Tunaanza kufuta kodi kwa Mungu wetu. Mungu wetu anaweza kutusaidia. Hatujakosea kuabudu Mungu huyu, na ni Mungu anayebadilisha maisha. Ni zamu ya kubadilisha maisha yako leo. Sizungumzi kwamba nakutia moyo, lakini nina picha kamili nini Mungu anaweza kufanya. Anasema pamoja mnateseka, pamoja mna tabu, pamoja mnalia, pamoja sijui hamjui pa kuelekea, hamjui la kufanya, pamoja mmechanganyikiwa, lakini ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, mawazo ya amani, mawazo ya kuwapa tumaini. Naongea na watu wa utukufu. Nani yuko tayari kupokea jambo jipya kwa Bwana? Na kama nilivyokusemea Jumapili, Mungu anazungumza kupitia sura ya mtu akimwambia Ibrahim kwamba mwakani majira kama haya mkeo atakuwa na mtoto. Yule mke alicheka, maana alishangaa maneno kama haya, mimi ni mzee. Manake tabu alionayo kitaalamu haiwezekani tena, imepitwa na wakati. Yaani muujiza ambao angeamini ungewezekana, anahesabu umepitwa na wakati. Yaani yule Sara anaona amepitwa na muda. Ni kweli kuna vitu vingi vinavyoweza kupitwa na wakati, lakini Mungu wetu hapitwi na wakati, wala umri wako sio tatizo. Mungu akisema nitatenda, anatenda bila kuzuiliwa na umri, anatenda bila kuzuiliwa na kitu. Ndipo neno likasema, kuna neno gani? Kuna neno gani la kumshinda Bwana? Kuna neno gani? Hakuna neno la kumshinda Bwana. Mungu anaweza mambo yote yote yote. Tena tunabadilisha wimbo kidogo. Wakati umesimama unatoa sadaka yako, njoo ukiwa rohoni. Kuna watu watashindwa kufika hapa, kuna watu wengine watashindwa hata kurudi kwa haraka. Ili ukija kienyeji, kama unaenda kwenye sakramenti, tutakuona unawahi. Lakini nazungumza na mtu ambaye lazima afunge haya masikio ya kawaida, yafunguliwe masikio ya roho. Bwana asema, na kila aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho azungumza na kanisa. Kwa kuna masikio ya mwili, haya masikio yamesikia vingi. Mojawapo ni kwamba huwezi tena, mojawapo ni kwamba wewe hutafanikiwa, hayo masikio yamesikia. Mojawapo ni kwamba hutapona, hilo masikio yamesikia. Mojawapo ni kwamba utakufa hivyo hivyo, hayo masikio yamesikia. Leo hayo masikio yaliyosikia hayo tunayafunika, tunafungua masikio ya roho yaambiwe ya kwamba inawezekana. Wameniambia haiwezekani, lakini nasema inawezekana. Wameniambia sivuki, lakini nasema nitavuka. Sikio la kawaida limesikia kwamba nitakufa, lakini sikio la kiroho linaniambia nitaishi. Sikio la kimwili linaniambia sitazaa, lakini sikio la kiroho nitakuwa na watoto wengi. Halo Jesus, Mungu yuko hapa tayari kutenda. Tazama, simama. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama. Usubiri kidogo, nitakwambia kutoa sadaka. Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote usiloliweza? Tazama. Ngoma za kibodi. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno Jesus. Unaweza kuleta sadaka yako sasa. Jesus. Unaweza kuleta sadaka yako sasa. Tazama, tazama, wewe ni Bwana wote wenye mwili. Je, Yes, Lord. Yule Mungu anayevusha watu uko hapa. Uko hapa leo. Uko hapa Mungu, uko hapa Mungu, pokea. Pokea kuvushwa na Bwana. Pokea. Pokea kuvushwa na Bwana. Pokea kuvushwa na Bwana. Yes, Lord, yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Endelea na wimbo taratibu. Endelea na wimbo taratibu. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Sadaka iendelee, endelea, endelea. Inua mikono yako juu. Yule Mungu anayekumbuka wengine akukumbuke na wewe. Yule Mungu anayekumbuka wengine, ukurasa mpya huu uwe ni ukurasa wako wa kukumbusha, kukumbuka. Jesus, mahali ulipo Bwana anaweza kukutoa. Mahali ulipo Bwana anaweza kukutoa. Yes, yes. Jesus. Bwana anaweza kukutoa mahali ulipo. Weka imani tu. Bwana anaweza kukutoa mahali ulipo. Pepo wanasurrender wenyewe. Pepo wanasurrender. Pepo wanasurrender. You come out. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Hey, nguvu ya Mungu inapita hapo. Nguvu ya Mungu inapita hapo. Nafungua ukurasa mwingine. Nafungua ukurasa mwingine. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa mkono wako. Kile unachotaka Bwana atende. Huyu Mungu anaweza kutenda. Tumesikia kuna neno gumu kwake asiloweza. Anaweza. Anaweza Mwokozi. Anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza Bwana. Simama mkono juu basi. Anaweza. Anaweza Bwana. Tunasema sogea hapa. Shemasi. Jesus. Our God is able. Nakubali kumwinua Bwana kwa kiwango chenu siku ya mbele. Bwana wainue. Taja jambo lako kwa Bwana hapa. Hapa tuko kwenye rufaa kubwa, mahali ambapo mambo yote yamekoma. Hapa inawezekana. Karabasha. Oh, karabasa. Karabasa. Huu wimbo ni kwa ajili yako. Hakuna jambo ambalo Bwana hawezi. Bwana anaweza. Bwana anaweza.
Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ewe chini. Hey, moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Hey, moto, moto, moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto ulao. Penya moto. Penya, penya moto. Moto, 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 moto. Surrender, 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 surrender. Come out, come out, come out, come out. Alama zote ondoa, alama zote ondoa, alama zote ondoa, alama zote ondoa. Hey, surrender, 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 surrender. Come out. In the name of Jesus. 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 Inua mikono yako hapo ulipo. Mwambie Bwana, nimeinua mikono yangu, natamani unijie leo. Natamani unijie leo. Yule Mungu uliyekumbuka wengine, yule Mungu uliyevusha wana wa Israeli bahari ya Shamu. Ona, nimekwama bahari ya Shamu. Nilitamani kuvuka, lakini nimekwama kwenye bahari ya Shamu. Ningekuwa na nyumba yangu, lakini nimekwama kwenye bahari ya Shamu. Oh, watoto wangu walitakiwa wasome vizuri, lakini wamekwama kwenye bahari ya Shamu. Oh, Bwana, nimekwama, nimekwama bahari ya Shamu, nimekwama bahari ya Shamu, nimekwama bahari ya Shamu. Njoo, njoo unitoe, njoo unitoe, njoo unitoe, njoo unitoe. Ita kwa bidii, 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 ita kwa bidii. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Ita, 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 ita kwa bidii. Hey, nilitakiwa niwe nimeolewa, sijapata mume, nimekwama bahari ya Shamu. Oh, rabashanda rabokoria, hujapata mume, umekwama bahari ya Shamu. Mwambie Bwana, njoo, njoo unitoe, njoo unitoe, njoo unitoe, njoo unitoe, njoo unitoe, njoo unitoe. Yes. Oh, robo rababababo rabasaka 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 rababababasaya. Kama una mke wako mshike mkono, kama una watoto wako wakusanye haraka. Kuna kitu Bwana anatenda. Kama kuna watoto wako washike, kuna kitu Bwana anatenda, kuna kitu Bwana anatenda. Tunamnyang'anya shetani, tunamnyang'anya shetani, tunatangaza miliki yetu, tunatangaza miliki yetu, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. Yes. Oh, rabasanda rababo ye rabasakabo rikarabababo ikamandara mama. Kuna kitu kinatokea hapa. Kuna kitu kinatokea hapa, kuna kitu kinatokea hapa. Kama uko na mwanao, kama uko na mtoto, kama uko na nani, hey, mshike mkono, kuna kitu kinaendelea hapa. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Tunataka wimbo kidogo. Uwepo wa Bwana uko hapa, uwepo wa Bwana uko, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, oh, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Tunamnyang'anya shetani, hata kama kuna watu amewashikilia, punguza kidogo. Hata kama kuna watoto amewashikilia, leo anaachia, leo anaachia. Mwanao ameshikwa mahali, wewe gusa kwenye tumbo. Nataka nikuonyeshe kuna kitu kinatokea. Mwanao angekuwa pazuri, amekwama bahari ya Shamu. Kuna furaha hujaifikia, umekwama bahari ya Shamu, umekwama bahari ya Shamu, umekwama bahari ya Shamu, umekwama bahari ya Shamu, umekwama bahari ya Shamu. Oh, Bwana yuko hapa kufanya njia, yuko hapa kukuvusha. Sijui kama kuna mtu amenielewa, sijui kama kuna mtu amenielewa. Yes. Yesu akasema jililie na watoto wenu. Shika mwanao, shika mwanao, shika mwanao, shika mwanao, shika mwanao. Oh, kuna kitu kinatokea sasa, kuna kitu kinatokea sasa. Hata kama walikufunga kichawi, hata kama walikufunga kwenye mizimu, tunakata mitandao, tunakata mawasiliano ya kuzimu, tunakata. Nataka nitangaze rasmi kuharibu mawasiliano ya kuzimu, kuharibu mawasiliano ya mizimu waliowafungia kwamba hamna kupita. Anakutana na moto lao katika jina la Yesu. Moto, penya moto, penya moto, penya moto katika jina la Yesu. Penya, penya, penya moto, moto, penya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Achia uliyekaa hapa, wewe uliyekaa humu, toka, toka, achia, aga Kwa jina la Yesu aliye hai. Toa vyote, toa vyote. Kifungo vilivyo kwenye vifua. Wasogeze mbele watoe. Kwa jina la Yesu, toa vyote. Toa vyote. Toa vyote. Toa vyote. Kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza katika jina la Yesu. Naondoa kila giza. Naondoa kila giza. Naondoa kila giza. Kila giza naondoa. Kila giza naondoa. Kila giza naondoa. Kila giza naondoa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila giza naondoa. Kila giza naondoa. Kila giza naondoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa na uwe huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka kwenye minyororo, toka kwenye vifungo, toka kwenye mateso. Kwa jina la Yesu. Kwenye vifungo unatoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Giza zote achia, nguvu za giza, mapepo yote haya kemea, haya tembea, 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 achia nenda, achia nenda, achia, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, wewe nguvu uliyesalia na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu. Toka, achia watoto, toka katika jina la Yesu Kristo, toka katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Every demonic power must be destroyed now, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza na haribu katika jina la Yesu. Natangaza ukurasa mpya, natangaza ukurasa mpya katika jina la Yesu. Kila vifungo viachie, kila vifungo viachie, kila vifungo viachie. Ukurasa mpya natangaza, ukurasa mpya natangaza, ukurasa mpya natangaza kwa jina la Yesu. Ukurasa mpya, ukurasa mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukurasa mpya natangaza kwa jina la Yesu. Ukurasa mpya natangaza, ukurasa mpya kwa jina la Yesu. Natangaza ukurasa mpya kwa jina la Yesu. Ukurasa mpya, ukurasa mpya kwa jina la Yesu. Kila alama mbaya za adui nafuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa ngome, ngome za kifamilia zote. Nabomoa kila ngome, ngome za kifamilia, iwe ni mizimu, ninabomoa kila ajenda, kila alama, kila faili la familia, kila ajenda mbaya, kila faili mbaya juu ya familia ninabatilisha, ninafuta leo, ninafuta leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Nasafisha damu, nasafisha damu, kila ajenda iliyopo ndani ya damu kutoka kwenye miungu inafuta leo. Navunja mawasiliano, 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 navunja mawasiliano kwa damu ya Yesu, navunja mawasiliano kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho mbaya inayoishi ndani, inayotenda kazi, ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Piga haribu mawasiliano ya kuzimu, ninaharibu mawasiliano ya kuzimu katika jina la Yesu. Piga haribu mawasiliano katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nakomesha haribu, nakomesha mauti, nakomesha uharibifu, nakomesha kila ajenda katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu natangaza ukurasa mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana inatembea, nguvu inatembea, nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembea. Naondoa vikwazo, naondoa milima, naondoa ukuta, natangaza njia katika jina la Yesu. Natangaza njia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Do it again, Lord. Fanya Bwana, fanya kwa jina la Yesu. Mungu wetu unaweza, Mungu wetu unaweza. Jifunue Bwana katika familia hii, jifunue Bwana, jifunue Mwokozi, jifunue Bwana, jifunue Bwana, jifunue Bwana, jifunue Bwana kwa jina la Yesu, jifunue Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jifunue Mwokozi, jifunue Bwana, jifunue Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana onekana, onekana Mwokozi. Kila vikwazo na uharibifu na futilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana na itembee, nguvu ya Bwana na itembee katika jina la Yesu Kristo.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Shangilia kwa imani ya ushindi hata sasa. Bwana ametusaidia. Ongeza makofi mengi kidogo. Thank you Jesus. Amen. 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 Jesus. Kwa jina la Yesu, kila roho na iamuru iachie. Toka wewe roho uliyekapa, wewe giza, toka na kukemea, toka na kukemea, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za uharibifu na wakemea, toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza na uharibifu, kila ukuta, kila mahali iliyosimama na yeyusha kwa jina la Yesu. Natangaza ukurasa mpya. Asante Bwana kwa neema, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ukurasa mpya ukasome. Vikwazo na maroho mabaya yanayofuatilia watu wako ninayapiga leo katika jina la Yesu. Watu wapokee kuvuka, watembee wakiwa na nguvu, wakawe na maono yanayofanikiwa. Neno lako linasema utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako, na hata watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Natangaza kuinuka, natangaza kwenda mbele, natangaza kufika mbali katika jina la Yesu. Asante Mungu liye hai, umetenda. Utukuzwe Mfalme, utukuzwe Mwokozi, utukuzwe Mwokozi. Unaifanya njia pasipo na njia. Tuile kemora, fanya tena sasa, fanya tena Bwana, katika jina la Yesu. Natangaza njia iliyo wazi, vikwazo vyote na viamuru vikae kimya katika jina la Yesu. Majeshi ya adui na yatangazia yakae kimya katika jina la Yesu Kristo. Kijana we na maono yenye nguvu yatakayofanikiwa katika jina la Yesu. Tunatangaza kuvuka kwa kishindo. Bwana akiwa upande wetu ndiye jemedali wetu. Asante Mwokozi, maana ukiwa na mtu atashinda hakika. Utukufu ni kwako na heshima katika jina la Yesu. Wakati dunia inaiba, wakati shetani anaiba, na sisi tunanyang'anya. Shetani uliyeiba leo tunakunyang'anya, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Binti huyu namtangazia njia iliyo wazi, pamoja na ulinzi wako kuwa pamoja naye katika jina la Yesu. Mungu naye bariki, tukazione baraka zako kwa binti huyu katika kukua kwake. Utukuzwe Mwokozi, unaweza, unastahili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu aliye hai, unaishi hakika na unawapenda wale wakupendao. Hawachi kujifunua, hawachi Bwana, hawachi Bwana, hawachi. E Mungu, watu wa utukufu, tunaomba tena Bwana ukajifunue. Tunakubali umetenda, tumekuona Mungu uliyetenda, tumeamini umetenda, tunakujua Mungu uliyetenda, lakini tunachoamini unaweza kutenda zaidi ya vile ulivyotenda. E Bwana, tunatarajia matendo makuu zaidi ya haya ukitenda, e Bwana, kwa watu uliowaridhia. Utukufu nawe wako kwa matendo yote utendayo, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza njia iliyo wazi na maono yanayofanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Jesus my Lord. Endea mambo makubwa hatutayasahau. Kweli Mungu,
Wewe ni Mungu mwenye uweza, jina lako na litukuzwe. Umetutendea mambo makuu, hatutayasahau.
Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Amen. Shike mkono jirani yako, mpongeze, mwambie hongera kwa muujiza. Ya.
Baba, asante kuwa nasi, tumekuona ukituhudumia. Utukufu na uwe wako kila utendalo katika siku zote, utupe kuendelea kukutukuza wewe, kwa jina la Yesu Kristo, amen.